Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, habari za siku ya leo, usiku njema na asubuhi njema katika nyinyi nyote ambao mmepata jinsi ya kuamka. Kulala na kuamka si mapenzi yetu, haiko shinyo tunavipendaka, lakini ni Mungu ndio mwenye anatupendeaka tunapolala, tunapolamuka. Mambo ni mzuri kabisa katika mahali yote, na mimi ni wako Kolomboka mbele ya mikrofono ya Holly Official number 1. Mimi hapa kabisa nikikupatia moja kwa moja katika kampuni yetu ya Josue TV. Hii ni kampuni kubwa na tunakuwa katika studio ya Holly Official number 1, na ni mimi ni wako Kolomboka waku mwenye kufa na kuzikana kabisa, mpendelevu wako, nikikuletea moja kwa moja habari zetu za siku ya leo. Tutazungumzia kwa vita ambayo iliyopitikana huku ngambo za Masisi kabisa, huku ngambo za Rubaya. Mimi nakwambia ni hatari. Kisha tutakuya kuingia hapa Nyiragongo katika mtaa wa Kibaya hapa kabisa, hapa kuvale ya Nyiragongo, na hapa kabisa tutakuwa tumefungia hapo tukifanya uchambuzi wetu kiasi kikubwa, nawe utakuwa pamoja nami katika yote ambayo inayopita. Ni vile kama vile unavyosikia ni mimi wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe. Wale ambao wamenikosa kwenye Josue TV, niko hapa ku Holly Official number 1, na sisi sote kabisa ni wamoja katika kundi kubwa la Josue TV Company kabisa. Hapa ni kundi kubwa, ni ekipe mnene ekipe monene kabisa. Ponda subscribe yako ndugu yangu, na utumie wengine katika grupe mbalimbali, na wasikie habari zetu, ili kwamba tupate kunyanyuka kabisa, tukishimama kwa kishindo na tukifanya kazi vizuri kabisa, bila haya, bila boga, na musijali kabisa, mambo iko mazuri sana ngambo yetu, hakuna shida kabisa. Tumesha kuzoea, tumeamini kama adui ni wengi sana ambao hawapendi sisi tuendelee, lakini tutaendelea keti kikuti, wapende wasipende, tutaendelea na tutapanda zaidi sana tena kwa kishindo. Hey, nikikwambia tu kama mambo iko matata sana hapa kwenye microphone yetu ya Josue TV. Ehe, kabisa. Masisi, victoire sur victoire kabisa, FARDC et WAZALENDO libèrent ce lundi 13 janvier 2025 la cité de Lumbishi. Lumbishi, l'M23 tape et frappé comme les enfants de 5 ans par les FARDC et WAZALENDO. Ils sont dans le système sauvé qui perd. À direction vers Mushaki et Bihambwe. Il est 16 heures à Chacha dans les groupements Mumfunyi Shanga. Hii ni masomi ambayo nilikuwa nimesoma hapa kabisa, ambayo imeandikwa na nikikwambia tu kama M23 banaipiga kama watoto wadogo kabisa. Hapa nikwambie kama mambo si kama yale ambayo ulikuwa umejua. Wengi wanasema hey, M23 ina nguvu, ina nguvu bana baki ni kitumba ya nyoka bango baza bakitumba ya nyoka babeti bango makasi na front na ligne de front babeti bango makasi ya kosakana te na ligne de front donc nikwambie mabe ekoti mpona bazalendo, mabe ekoti deja. Bandugu yangu, mabe ekoti mpona bazalendo baye koyoka moto kumoto, moto kumoto. Mi nakwambia bitu biko matata sana. Ai, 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 ai. Bitu iko matata bandugu yangu.
Mabe ekoti mpona bazalendo. Mi nakwambia bitu vinakuwa matata sana tena sana, ndugu zangu, hapo ambapo wazalendo wamevaa magunia, wanasema nchi yetu ni yetu, hatutatoka ndani ya nchi yetu, tutabaki hapa tukimpiga adui na kumrudisha kwenye alitoka. Zongisa bango esika bautaki, njo ile tu. Na hapa kabisa watapata coup de frappe, coup de frappe bataipata moya ya nguvu sana. Hey, tumeisha kuelewa na tumeisha kujua kitu gani kinachoendelea katika vita hii ambayo tumekuwa ndani. Acha nikwambie tu kama jana Sukhoi ililamuka kwenye ilikuwa ikashimamia udongo wake. Sukhoi Su 25 ilienda mpaka huku ngambo ya Masisi huko na ikafanya rash, ikaacha kya mtemakuni mpaka Rwanda wanaanza kukubali sasa kama wako wanapigwa. Ule journaliste ambaye tulikuwa tumemwona kabisa mbele ya M23 kila wakati wa mwanamke wanamuita Scovia, ule anaanza kukubali sasa kama frappe de frappe inaonzonekana, anaambia wenzake tumepigwa, tumepigwa sana. Hey, aseme tumepigwa, wazalendo wametupiga, tuitike tuitike kama wanatupiga. Ushaona maraba yule ambaye alikuwa mtetezi wao alikuwa wanalalamika, sasa wanaanza kukubali kama wamepigwa. Haiko blague, kukubali ya Mnyarwanda haiko mzaa. Na ukiona kwenye amekubali, maanake ujue kama kabisa ilikuwa coup de frappe moya ya ajabu. Hii ninakwambia ni ukweli, tena ni ukweli zaidi sana ndugu zangu. Yaani ilikuwa ni coup de frappe, coup de frappe, coup de frappe. So ni kusema kama unaona mambo kama na haya imetokea, jua kama Kongo ina monte a puissance. Mimi nakwambia Kagame ameanza kutikisika na kutetemeka mahali ambapo iko. Museveni anaanza kutikisika na kutetemeka mahali ambapo wako, sababu Kongo iko na monte a puissance. Mamaiti ni mengi sana, mengi tena mengi tena mengi zaidi, ndugu zangu. Yaani nikwambie tu kama vitu vimekuwa matata katika udongo wa Kongo, hapa udongoni kwetu. Yaani wale walikuya kuchimba dhehebu na madini hapa kwetu wamepata haya. Vijana wetu kabisa wamekaa chonjo, wamekaa magunia, wamevaa magunia kabisa katika uwanja wa mapambano. Na hapa VDP, APCLS na wengine wote kabisa kwa umoja wao wamekaa chonjo wakiangalia mbele tu, tusonge mbele, hatuna cha kuogopa, tunayo mtutu mikononi. Na unaona wazalendo kwa leo awalie mtutu, awalie kusema sema tutatosha wapi mtutu, sababu wanajua wako wanampiga adui na kumnyang'anya mtutu wake. Yaani wanampiga adui kifix na kumnyang'anya mtutu wake. Ah, bandugu yangu kabisa, wazalendo wamerudisha adabu, Mpaka ONU, Union Européenne banaanza kulia, banaanza sema aba batoto balijifunza wapi kupigana, eh? Aseme aba batoto balijifunzia wapi mapigano haya, mbona ni wasivile, eh? Munatona basivile, kumbe amuye kama yule ya usivile tuko nengine akili eh? Sisi tulikuwa wapiganaji tangu zamani Kongo, tunapiga vita mzuri sana bila shaka, eh? Hey, Kongo muneyoneaka atwende mbio, tunaenda polepole mesirema kokende liboso eza kokoma te. Wa kwanza na kuwaka wa mwisho, eh? Na usione aseme oh, wanalia nini, eh, Acha nikwambie, kilio iko mingi sana ndugu zangu, ngambo ya pili huku mambo ni hatari, eh? Bandeko na ngai, monguna babeti ye makasi na Masisi. Masisi centre eza na maboko na biso. Bandeko na ngai oyo ya Kinshasa batuni ngai nani aza na kati ya Masisi. Masisi eza biso nde toza kasi na centre oyo ya Masisi. Centre ya Masisi eza biso nde toza wana na deux antennes ya likolo ya Sake, biso nde toza wana. Mushaki pe biso nde toza wana, me na ngomba moko boye banguna pe baza kuna na Mushaki, nde déploiement na bango esalaka na ngomba wana. Mais à bientôt toye kobimisa bango na mongumba wana kabisa. Tutabatosha kwa ile mlima. Tunapashwa tuwatoshe kwa ile mlima kabisa kiasi kikubwa. Nataka kuwaambia kama FARDC inaendelea kabisa kufanya offensive mngambo ya yulu zaidi sana, hadi Rwanda bananza itika kama Kongo kuna wapiganaji. Sukhoi jana zilipanda zinaenda kabisa kwenye uwanja wa vita na zikafanya rush. Mimi nakwambia hapa kiwanja wa ndugu yangu, Sukhoi zilienda zikapiga kumlima mmoja ngambo huko za kiwanja, na mimi nakwambia kama watu wa kiwanja wamoja walianza kimbia sababu walisikia habari. Walisikia nini? Habari. Ndugu yangu, tosheka na kenye uko nacho. Mwili hii ni bure. Ukiangalia gisi vijana wengi sana wa M23 meno iko nje, Sukhoi zinabamenya, mtu anakuwa sa makako, na wengine banazikiwa mubudongo na Sukhoi. Ah, mon frère, ay, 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 ay. Nakwambia ni huruma sana, ni huruma tena, ni huruma kabisa kuona watu wamezikiwa hivi. Acha tusome message ya watu mbili ama tatu ambao wanatuandikia ku Holly Official number 1. Nyinyi ambao mmeandika na nyinyi ambao mjaandika bado, muendelee kuandika ili kwamba tuendelee kuwa wengi zaidi sana. Na uponde subscribe kabisa, ni vizuri wakati unatia moyo Kolo Mboka, utakuwa umefanya kitu ya maana sana. Kweli utakuwa umefanya kitu ya maana kabisa wakati ambapo unasapoti Josue TV, Holly Official na Kolo Mboka, hapo utakuwa umefanya vitu vya maana kabisa sana. Vitu vya maana. Ndugu yangu, partage hii message, partage hii video, partage hii information partout, ili kwamba watoto wetu waendelee kusikia nao nguvu inawarudi katika kazi wanayo. Hey, hapa kabisa tuko chonjo kabisa tukisoma message ya umoja kwa moja waliotuandikia, tusikie ni nani aliyetukumbuka akatuandikia. Na hapa kabisa tunataka watu wengi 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 jinsi mlivyo, Tujikaze kabisa, tuponde subscribe. Nikwambie tu kama Masisi ni maake ni hatari, ni hatari. Na hata hapa Kibumba, Kibumba nako ni hatari, mimi nakwambia. Yaani adui anaendelea kupigwa ngambo zote. Alileta deploiement militaire yao, walikuja wengi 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 kutoka huko ngambo za Bunagana, Mweso na Rutshuru centre. Walileta deploiement yao wengi sana kama gari 16.
Ilifika hapa centre ya Rutshuru na kuambia bakuye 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 oya mukuye kabisa, wengi mutarudi amuko tena na gari zenu hazitarudi. Tunakuwa na Artemo Sabiraduha anasema hivi: ongera sana bwana Kolomboka, asante sana ndugu yangu. Huku Nairobi tunakusikia sana kwa utulivu na pia tunazidi kukupa sapoti yetu. Okay, ndugu yangu, tunazidi kukupa sapoti yetu siku zote. Asante ndugu zangu, I love so much. Eh? Wakati unafanya unanipa sapoti na kupenda sana. Sapoti yako ni kuponda subscribe tu na hapo itakuwa mzuri. Nihimbise Erike ananipatia love. Asante sana ndugu yangu, wewe ambao umenipa love na mimi nakupatia okay. Nimekupa okay kabisa, nimekupa hiyo okay. Na tunasema tena hapa hivi nini? Tunasema tena hapa ni Safina Ndinayo antuka Safina, dada yangu Safina anasema mbote papa Kolomboka, asante sana kutupatia habari za kweli kabisa. Wakati ninasikia sauti yako ninasikia furaha. Oh, asante sana, nimesikia furaha mingi. Love, love, love. Asante sana ndugu yangu ambao umenikumbuka kunipa love na kusikia sauti unafurahi. Ni kitu ya mzuri sana, na mimi nimefurahi wakati nimeona umeniandikia. Sasa umenipatia mkono wako na ninafurahi sana. Ngabo Nzinza anasema nini? Vipi? I love. Antuka ni mzuri sana wewe ambao umenipa love, nimefurahi, nimekupa na mimi okay. Yaani ukinionyesha upendo na mimi nimekupa okay kabisa. Na nyinyi mwe mmenipa okay kabisa. Mwe mmenipa okay kwa wingi sana. Ni vile. Huyu naye ni nani basi? Huyu ni Sale Igwe. Igwe tunasema jambo kwako ndugu yetu. Anasema Baugande bamepakiza fuso 20 zimekuya mingi. Bakuye, mwambie bale Baugande bakuye, basiacha hata umoya kule Uganda. Bakuye ba mingi, Barwande mukuye ba mingi, mutaishia mwa hii budongo, hii budongo itabazika. Hamtafika Kagoma. Ile ni ndoto ya Farao. Balitaka kujiinfiltrer comme les réfugiés, banaingia muma ase bakie baingie muka baanze fanya fuyo, kumbe abajue kama mayele yao ilishapatikana. Tunajua kama na bengine banajifungia mu malupango huku ngambo za Imbi, Keshero, biko banajifungia kule, me tunayua renseignement yetu iko inafanya kazi uko Imbi, uko Keshero. Wanze jitosha tuwe mwenye uko muka wenye mwenye uko mu lupango ya batu huku mu ngambo za Keshero na ngambo za Imbi, juu tulisha bajua tutabatosha mwele mashimu yenye muko najifungia ndani. Donc biko na bali kuko ba civile benye biko pa bana bafungia mu manyumba kule. Ne, na banakuwaka tu mwele lupango, anatokaka umwe anatembea tembea, mtaelewa mchana, me banakuwaka biko pale, biko bana surveiller, banafanya kila kitu kyote. Tunaambia service ya renseignement, il faut musako ngambo za Imbi, il faut musako ngambo za Keshero, il faut musako Mubirere. Hii mimi nabambia ni kweli, il faut tunapiga musako fasi yote, maana Goma niko zero zero adui. Goma ni zero adui. Sale Igwe anasema VDP CMC kabisa ni okay, ni mzuri sana. Serafin Baibonge, ndugu yangu hapa huyu kabisa ni ndugu yetu kabisa hapa Mugunga. Anasema jambo papa Kolomboka Mboka, na kufata tupe za moto na kupenda sana FARDC ituhurumie Basipumzishe adui juu sisi raia tuko nyuma ya jeshi letu. Mambo ya cessez-le-feu hatupendi kusikia ile habari papa, tuko na vyote, roho zetu zinafurahi sana.